Kuna shemeji yangu mmoja anaitwa Amani Eriki Kimati, mnamjua? Yule ni shemeji yangu. Alikuja kwenye mkutano wake akasema, mimi sina mke, ngoja nionyeshe mke wangu leo, baby.
Tumemridhia rudi mwenye kwao.
Jamani, mmemwona mke wangu? Huyu anaitwa Zulfa James Malia. Malia oye! Suti, naomba wasalimie wana Sombetini.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninaomba msiniangushe. Nalala naye na amka naye, nitamkumbusha, nitakuwa naye bega kwa bega katika kumfanya aweze kutekeleza yale anayoyaongea hapa. Lakini mume wangu hawezi kufanya kazi mwenyewe, lazima tuwe na mafiga matatu: kura za ndio kwa Rais Magufuli, kura za ndio kwa ndugu yetu Mrisho Gambo, ndipo kura za ndio kwa mume wangu Bakari Msangi. CCM oye! Nawapenda sana.
Na naendelea kuwaahidi, mtakaponichagua kuwa diwani wenu ya kata ya Sombetini, nitakwenda kupambana na mafuriko ya majengo ya chini na mafuriko ya Mzambarauni na mafuriko yote yanayotoka kata za jirani kuja kwenye kata yetu ya Sombetini. Ninajua Sombetini tuna changamoto kubwa ya barabara. Ninajua Sombetini tuna changamoto kubwa ya madaraja. Lakini ninawaahidi wana Sombetini wenzangu, naombeni kura zenu za ndio nikawe diwani wenu, na kura za ndio kwa Mrisho Mashaka Gambo na Mheshimiwa Magufuli, ili tukayatende haya. Ahadi yangu ya pili kwenu, niliwaahidi nitakapomchagua kuwa diwani nitashughulika na kuhakikisha tunapata zahanati ya kwetu kata ya Sombetini, ambayo zahanati hiyo itadumu kuwahudumia mama zetu, wazee na wakazi wote. Ahadi yangu iko pale pale, naombeni ridhaa yenu nikahakikisha ninakwenda kwenye jiji la Arusha kule kanseli nikapambane tupate zahanati. CCM oye! Lakini ahadi yangu ya tatu kwa wana Sombetini, hapa tulipo kwenye soko hili hili, nilisimama nikawaambia mama zangu wanateseka, mama zangu na vijana wenzangu walioko hapa wanataabika kutokana na hali ya hewa. Hapo walipo wanauza kwenye shida, kwenye vumbi, hakuna uzio, hakuna chochote. Niliahidi na naendelea kuahidi, naombeni ridhaa nikawe diwani wenu, nitahakikisha soko hili linakuwa la kimataifa. Ndugu zangu wana Sombetini, ahadi yangu ya nne, niliwaahidi wana Sombetini wenzangu, nitakwenda kupambana na kuhakikisha wale watu wote ambao wana hali ya chini wanapata fedha za TASAF. Fedha hizi za TASAF zimekuwa ni tatizo kwa kata yetu. Watu wasiokuwa na uwezo hawajaliwi na uongozi uliopita. Watu ambao wana uwezo ndio wanaofaidi zile fedha za TASAF. Wale ninawaapia nikiwa diwani wenu, nitakwenda kuyafanya haya. Nitatembea kaya kwa kaya, nyumba kwa nyumba, kutafuta wale watu wenye matatizo na shida, tuhakikishe kwamba na wao wanafaidi pesa za TASAF. CCM oye! Magufuli oye! Mrisho Mashaka Gambo oye! Lakini jambo langu la tano, tunajua kabisa baada ya kata kugawanywa, Osunya imebaki na sekondari ya Sombetini, si ni kweli? Sombetini sasa hivi tumebaki na Shule yetu ndogo kweli kweli, ambayo lina eneo finyu, watoto wetu wanasoma kwa shida, madarasa kipindi cha mafuriko yanaingia maji, lakini msongamano ni mkubwa. Ninawaahidi nitakapokuwa diwani, mtakaponipa ridhaa mimi Bakari Msangi kuwa diwani wenu, Mrisho Mashaka Gambo kuwa mbunge wa Arusha mjini na mzee John Joseph Pombe Magufuli, tutashughulika na shida za wanasombetini. Plani yangu ya kwanza, jambo la kwanza kwenye shule yetu ya Sombetini ni kuhakikisha tunatafuta kiwanja, na yule mtu mwenye kiwanja pembeni yetu tumeshazungumza naye, yuko tayari kutukatia kile kiwanja. Nitakwenda halmashauri kupambana kuhakikisha na washawishi madiwani wenzangu na wako hapa. Jamani, tutakapokwenda kanseli, ninawaomba madiwani wenzangu kwenye swala la elimu Sombetini mnivumilie, mimi nahitaji shule. CCM oye! Ninawaahidi shule yetu ya Sombetini tutaboresha, tutaongeza madarasa, tutadhibiti mafuriko. CCM oye! Lakini niliwaahidi jambo la sita, nitajenga umoja wa wanasombetini wote na nitashirikiana na wanasombetini wote, kwa sababu sitakuwa diwani wa kutembea na udiwani mfukoni. Ofisi ya diwani ni hii hapa, muda wote itakuwa wazi kwa ajili ya kusikiliza matatizo ya wanasombetini. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, niliwaahidi nikasema nitasimamia mikopo. Mikopo ni tatizo kwenye kata yetu. Kuna watu wameomba mikopo kwa muda mrefu hawajapata mikopo hiyo. Mikopo alikuwa anatoa kisanii sanii. Diwani anakwenda ana watu wake mfukoni, anamfosi afisa maendeleo wa kata, wanatoa fedha kinyemela. Lakini ninawaahidi nitakapokuwa diwani wenu, ile 4% ya halmashauri ya jiji, wakina mama wewe mtapata, vijana wenzangu wewe mtapata, na walemavu mtapata mikopo, ili watu wote tuendelee kufaidi ile 4% inatoka ndani ya jiji la Arusha. CCM oye!